Ili cartels walete mafuta au cartels ndio nyinyi mnashindanga hapo, mumefuatana nao, sijui Suleiman Shahbal, sijui Mohamed Shah nani, sijui niliona kampuni moja ya Raila iko na akina Winnie na Raila Junior, na nyinyi huku hamwezi acha tukunywe na amani, mkituambia Winnie Odinga, Winnie, Winnie Odinga, Winnie Odinga. Mtu hata Kiluo hawezi ongea, Kizungu inatoka kwa mapua. Na kwa kampuni, one of the companies yenye zinatufleece kwa hii G2G scam ako hapo. You have to know that your endorsement hiyo mnasemanga hivyo, mnaanza kufanya mtu wa trend hiyo, you are setting the stage for your own oppression. Mtasikia? Pana. Mtasikiza kitu? Hapana. Nyinyi ni watu wa Githeri Media, tunafuata tu trends. Huu sasa ndio ana trend, tunaingia. There is no point you stop to ask yourself what are you doing? You guys need to be serious with life, eh? Need to be serious with life. We used to have our own refinery. We used to import cheap crude from Iran. Tunakuja, there were so many indigenous petrol stations in Kenya. Ulikuwa unaenda hivi unapata kamoja kanaitwa Lenjoka, unapata kengine kanaitwa sijui Astro, sijui na by local indeed, because ulikuwa tu unaenda unapeana order pale kwa refineries. Lakini now the people who import all the way from the Gulf ni watu few, and all of them just so happen to be multinationals. Rubis, Total, Shell, hizo ndio unaona siku hizi. The indigenous petrol stations hata zenye ulikuwa unaona Gishagi haziko. Siku hizi unapata paka Shell, paka Rubis, unaipata paka Ocha kwenyu, paka down to the grassroots. All the money going back to Europe. Zamani tulikuwa na fuel, unaona mtu ako na ka petrol station. Thika kulikuwa na ka joint kalikuwa kanaitwa Metrofill. Ilikuwa petrol station na bar. Huko tulikuwa tunapiga mugithi. Tulikuwa tunaanzia mugithi kutoka Friday hadi Sunday. Gari tunakunywa mafuta hapo. Supporting na mwenye hapo alikuwa msee tu hapo wa mahali panaitwa Katanga. Tena ni msee tunajua, tunaona tunamjenga. You understand? Tunajenga mtu tunajua. Hiyo Metrofill uliza mtu yote wa Thika. Because yeye he didn't need sasa macartels, alikuwa tu anaenda pale, mafuta inatoka pipeline, inatoka Changamwe inaingia Kenya Pipeline. Sasa kutoka hapo wanajua vile watainunua. Lakini nao mafuta inaletwa na multinationals peke yake, hao ndio wame monopolize all the small players. Hata wale ulikuwa unakuta mtu ako kwa hata hajajenga, that man is the one who needs the money, not the multinational, not in Rubis. So you have to understand how these Muzungus are dishing us in the deep. Muzungu is your enemy. Ukiona sasa Uhuru jana alikuwa na wazungu, that's nothing to celebrate. Na nyinyi hapa mko, hey, hii ni Odinga, hii ni. Unajua mademu wa Kenya, it's like mnakuanga closet leles. Sasa mkiona lele mmoja amepanda, sasa mnaanza kumvoice sasa kidogo. And then now majority of the other women in Kenya, they are just co-opted, hawajui nini inaendelea. Sasa hao wanaona mtu wana trend, lakini ni maagenda za ulele mna push huko. Tunamjua, tunamjuanga sana. Mimi nimemwambia upigie mtu yote wa Thika umuulize, petrol station inaitwa Metrofill. Tulikuwa tunaingianga huko Friday, tunatoka Sunday. Song, eh? Tunapiga tu song mugithi. Unajua ile ngoma siku tunyondo twaku nĩ tũnini ĩno iye na titi ũhoro, nĩ kũrĩra niĩ ndĩrarĩra ngagĩa ituĩka rĩa ngoro ndari. That Metrofill was just an, na alikuwa na hiyo na nafikiri alikuwa na ka branch kengine kadogo kwao Katanga. Sasa hiyo pesa inafikia mtu ordinary Kenyans. That's what we have to do. Ordinary Kenyans wawe na pesa, wawe na opportunity ya kufanya kazi, lakini sio macartels washikane waanze waambie sijui nani, oh, I don't know this.
And then they pass a law that makes it difficult for you to work. Oh, we have to get rid of these fucking muzungus. Hii siku hizi guy, sijui ni nini mbaya na mimi siku hizi, hata sitaki kukaribia mzungu guy. Eh? Sijui nini mbaya na mimi, nimekuwa radicalized. I would not encourage you to go down that route. Ati usome sana ujue vile walitufanya mambo ya colonialism juu. Once you go down that route, hautarudi, you no come back. You no come back. Don't. Takuwa radicalized. Mimi siku hizi guy, mimi hata sitaki kusikia hata mzungu akiongea karibu na mimi, sitaki. Kienda mahali tu nasikia tu "Wah, wah, ah, sitaki. Juu hata ile kidogo walituachia after independence walikujia. Walituachia refineries ya Changamwe yenye ilijengwa 1963, wakaikujia wakaibomoa. Sasa wakaleta macartels. Hizo unasikia hiyo mafuta inaitwa G2G inatoka Saudi Arabia sijui yote, eventually hiyo do inafikia mzungu. They just changed their colonialism style. Sasa style of colonialism waliibadilisha. Now we have new faces, same local representatives who are politicians, lakini we are still being disenfranchised. We are still being dispossessed of our land. We are still being erected entry barriers from doing business from our own money. All of this hinges on your illiteracy. All of this hinges on your stupidity, on your propensity for distractions. You have to be focused. You have to be focused. Najua watu wengi hamkuwa mna expect kilo zitaanguka, lakini mlikuwa mnafikiri mimi ni kabuda. No, mi am a guy of kusema na kutenda. Preparing. Na prepare akili yako ili mambo isikupate off guard. No, usipatwe off guard na anything. Kila vile tumewaangalia, watu hatuko na wao, we are not together. We ain't together. Na sio, it's not your fault, it's not my fault, it's not, it's their fault. Sasa lakini tunaangalia hizo picha zake za kukonda. It's not normal. It's not normal wewe ukiangalia vile amekonda, na either way vile huyo mtu aliua watoto, vile hao watu waliua watoto. There is no way they can live for long. Vile tunashinda hivyo tumewacurse na mdomo yetu. Ah, they cannot go far.